Wa maiti wa msusi Jane Mwende aliyepatikana ameuawa Mlolongo umebaini kuwa alifariki kwa kunyongwa. Ripoti ya mkaguzi wa maiti imetolewa huku washukiwa wawili wakiendelea kuzuiliwa baada ya kufikishwa mahakamani hiyo jana. Ben Kirui na mtazamo zaidi wa kisa hicho.
Kwa zaidi ya saa moja, upasuaji wa maiti ya Jane Mwende uliendelea katika makafani ya Montezuma Monalisa mjini Machakos. Upasuaji huo ulipokamilika, matokeo yakabaini kuwa alifariki kwa kukosa hewa baada ya kunyongwa. Ripoti ya kiini cha kifo cha Mwende mwenye umri wa miaka 29 ikiwa mikononi mwa maafisa wa DCI, sasa ikiashiria hatua kubwa katika uchunguzi wa mauaji yake zaidi ya wiki mbili zilizopita. Siku ya Jumatano, washukiwa wawili wa mauaji ya msusi huyo walifikishwa katika mahakama ya Mavoko, hakimu mkuu Barbara Ojo akiwapa maafisa wa polisi siku 10 zaidi kuwazuilia washukiwa Evelyn Wanza na Faith Ndhemba. Mshukiwa Januaris Musau, mumewe Evelyn, aliachiliwa na sasa atakuwa shahidi mkuu wa upande wa mashtaka kwenye kesi hii ya mauaji. Polisi walitoa habari kuwa Mwende huenda alitoweka kabla ya kupatikana ameuawa kutokana na mzozo wa kimapenzi uliomuhusisha Musau, mkewe Evelyn Wanza na mwanamke mwingine aliyetambulika kama Phyllis Mbithe. Mshukiwa Faith mwenye umri wa miaka 25 na aliyekamatwa Jumatatu ndiye aliyempigia simu Mwende siku aliyetoweka na kumweka kwenye mtego wa Phyllis na Evelyn. Faith na Phyllis ni majirani wanaopanga nyumba katika ploti hii. Ni katika vyumba hivi vya kupanga ndipo mauaji ya Jane Mwende yalipangwa na kutekelezwa katika usiku wa tarehe 25 mwezi Agosti, wakati taifa lilikuwa giza totoro kufuatia kupotea kwa nguvu za umeme. Mwili wa Mwende ulipatikana kwenye shimo la choo siku ya Jumanne baada ya kutoweka kwa siku 18. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.